Sometimes you reach a point where you think it is gone.
Wakati mwingine unafika kiwango ambayo unasema imekwisha.
Kumbe the Lord is still watching.
Kumbe Bwana bado anatazama.
Verse 21.
Yes.
After they had gone a long time without food,
Yes. That is it now. There was no sun.
Hakukuweko na jua, hakukuweko na nyota, hakukuwa na nuru ndani ya bahari.
There were no stars. There was no light inside the sea, facing a strong storm.
Wanakumbwa na dhoruba kubwa, na sasa hawana chakula.
And now they have no food. Things are getting worse.
Mambo yanazidi kuwa mabaya.
No stars, no sun, no light.
Hakuna nyota, hakuna jua, hakuna nuru.
The wind is getting violent.
Upepo unazidi kuwa mkali.
On top of that, inability to get food has now struck again.
Zaidi ya hayo, wako na kuwa hawawezi sasa kupata chakula, na hiyo imewagonga.
Read on.
Soma.
Paul stood up before them and said, "Men, you should have taken my advice not to sail from Crete."
He said, hey,
Zaidi ya hayo,
I told you. He said, you mungenisikiza tusitoke wapi? Mungenisikiza tu. Sasa oneni vile mnagongwa. Read on. He said, read again that place, that part.
He's saying, Paul stood up, taken my advice.
That is after what has happened. They have no food, there is no light, things are bad. Then Paul stands.
hawana chakula, mambo ni mabaya, mambo ni mabaya kabisa. Kisha Paulo anasimama, anasema,
Alafu anasema, man,
"Men, you should have taken my advice not to sail from Crete.
you would have listened to me.
Then you would have spared yourself this damage and loss.
Yes. Yes.
But now, I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost.
Yeah. Yes. Yes. Even though it is so rough,
hata ingawa ni kali kabisa, kuwa na uhakika hautapotea.
be sure you will not get lost. But only,
Lakini
Only the ship will be destroyed."
hey, sometimes it may be so rough
wakati mwingine inaweza kuwa kali kabisa kwa kiwango kwamba unaweza poteza wokovu wako,
that you may lose your salvation. You can even lose your own family.
unaweza hata poteza familia yako, lakini usipotee, usikuwe na hofu.
But do not lose courage. Then he said, last night, an angel of God.
Last night, an angel of God, to whom I belong and to whom I serve, stood beside me and said, "Do not be afraid, Paul.
Yes.
You must stand trial before Caesar."
That angel did not come to tell Paul, Paul, now it is over. He just told Paul, do not give up. You are still going in it.
Huyo malaika hakuja kumwambia Paulo sasa imeisha, alimwambia zidi tu ndani yake, utashinda na kuimaliza.
Read again that place. What did the angel say?
And said, "Do not be afraid, Paul."
No, can you begin from the beginning? Last night.
Last night, an angel of God.
Last night. Stop there. You have been in true trouble, and then you are waiting on God. And then finally an angel appeared.
Umekuwa ukipitia katika shida kabisa, umekuwa ukimsubiri Mungu, lakini tena hatimaye malaika anajitokeza.
Thank you. Then all of a sudden, an angel appears.
Kisha ghafla bin vu malaika anatokea.
An angel does what? Appears. What will go through your mind?
Je, ni nini itapita kwa akili zako?
Finally, it is.
Hatimaye imekwisha.
Now that the angel has come,
Sasa kwamba malaika amekuja,
it is now. Oh.
sasa imekwisha.
But what happened when the angel appeared?
Lakini je, nini ilifanyika malaika alipojitokeza?
The angel of God to whom I belong and to whom I serve stood beside me and said, "Do not be afraid, Paul.
Yes. Yeah. Yeah. And when the Bible said the angel of God,
Na wakati Biblia inasema malaika wa Mungu, ni nani huyo?
who is that? The Lord Jesus.
Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He continued. He said, he stood beside me and he said what?
Do not be afraid, Paul."
He's saying, sometimes the storms of life brings fear.
Wakati mwingine dhoruba za maisha inaleta hofu.
And sometimes when the devil brings fear to your life,
Wakati mwingine shetani anapoleta hofu kwa maisha yako, basi kwa urahisi unaweza kata tamaa.
then you can easily give up. Then he says, Paul, I have not come to save you,
Kisha anasema, Paulo, sijakuja kukuokoa, lakini nimekuja kukwambia ya kwamba usiogope.
but I have come to tell you, do not be afraid. Bado unaenda mbele ya Kaisari.
Baba, bado unaenda mbele ya Kaisari.
And remember, huko alikuwa anaenda kuchinjwa.
Na kumbuka huko alikuwa anaenda kuchinjwa.
The Lord did not come to save him from kukichinjo.
Bwana hakuja kumwokoa kutoka katika kichinjio.
The Lord told him, simama wima, lazima uchinjwe in my name.
Bwana alimwambia, simama wima, lazima uchinjwe kati kwa sababu ya jina langu.
Simama utachinjwa.
Must stand trial before Caesar.
Yes.
And God has graciously given you the lives of all who sail with you.
Yes.
So keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me.
Yes.
Nevertheless, we must run aground on some island.
Yes. Thank you. When power leaves.
Wakati nguvu inaondoka.
When power leaves.
Wakati nguvu zinaondoka.
Wakati nguvu inatoweka.
Wakati nguvu inatoweka.
Paul is very powerful.
Paulo Akona ni mwenye nguvu kabisa.
When he rises, things are happening.
Wakati anainuka, Mambo yanafanyika.
But now, he has been subdued.
Lakini sasa, Sasa ameshindwa kabisa.
In his weakness, the Messiah appears.
Na katika udhaifu wake, Masihi anajitokeza Kumhimiza.
To encourage him. Keep walking.
Zidi kutembea.
I am with you.
Niko pamoja na wewe.
Keep walking.
Zidi kutembea.
When power leaves.
Wakati nguvu zinaondoka.
Beloved people,
Watu wapendwa,
the Lord Jesus is walking and healing
Bwana Yesu anatembea na kuponya Katikati ya makutano.
in the crowd. And then, all of a sudden, a woman touches him,
Na kisha ghafla bin vu, mwanamke anamguza, na anahisi ya kwamba nguvu Imenitoka.
and he feels that power has left him. He feels it.
Anahisi
that power has left him.
Ya kwamba nguvu imemtoka.
He feels it.
Anaihisi Ya kwamba nguvu zimemtoka.
that power has left him. Beloved people, when power leaves,
Watu wapendwa, wakati nguvu zinakutoka,
how possible is it that you can be aware, you're not aware power has left you?
Ni jinsi gani inawezekana kwamba unaujui kwamba nguvu zimekutoka?
How possible is it
Yawezekanaje
that you're not aware power has left?
Ya kwamba hujui kwamba nguvu zimekutoka?
How possible?
Yawezekanaje?
When power leaves,
Wakati nguvu zinapokutoka, Paulo
Paul is in the midst of the storm.
Yupo katikati ya dhoruba.
But the Lord has helped him.
Lakini Bwana amemsaidia.
But power has not left him.
Na nguvu bado haijamtoka.